Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na sio update hii, ni update hizi hapa. Hizi ni update mbili ambazo zinahusiana na lebo ya WCB. Nimezicombine hapa, nataka nikudondoshee zote at the same time. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hii hapa itakuwa inahusiana na swala zima la Diamond kununua ndege ambayo alishaahidi kwa muda mrefu, na pia vile vile issue nzima ya kuna story nzito kweli kweli, moja kati ya maproducer wa zamani ambao walikuwa wakifanya kazi na Diamond Platnumz, na ni mtu ambaye amemsaidia sana Diamond kwa kipindi hicho. Yeye ndo producer wa kwanza kabisa kuproduce ngoma ambazo zilienda mainstream za Diamond Platnumz kama ile Kamwambie, ambaye anakwenda kwa jina la Bab Junior. Sasa Bab Junior bwana ameshare story moja nzito kidogo, niko hapa kwa ajili pia kukuletea kuhusiana na hiyo story. So tukianza na swala la ndege ambalo kuna ufafanuzi umetolewa na moja kati ya watu ambao ni wa karibu kabisa, namzungumzia manager ambaye huyu hapa ni international manager wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK. Amezungumza mazito au ameweka mambo wazi kuhusiana na issue nzima ya Diamond kununua ndege, kwa sababu ni kitu ambacho Diamond alishakisema kwamba atanunua ndege yake mwenyewe, yani private jet kwa muda mrefu, na tumeona wakiwa wanatize hizo habari. Hata Mama Dangote naye pia juzi kuna picha alishare Diamond, Mama Dangote akaja akacomment kwamba akasema kwamba kaka yake Diamond yani Romy Jons pamoja na Diamond mwenyewe wakiwa katika ndege yao binafsi. Sasa hii issue ndo nataka sasa tuiweke wazi hapa kwamba what's popping, what's going on. So Salam amezungumza, amesikika akisema kwamba ndege ipo na tunaishusha. Swala la ndege, Salamu amesikika akisema hivyo kwamba swala la ndege ni kama limeshakamilika, yani ni almost done, na kama watu wa maintenance watani approve basi itakuwa ni ndani ya mwezi mmoja tu. Mpaka sasa kuna kampuni mbili ambazo tuna deal nazo, moja ipo South Africa na nyingine ipo Canada. Itakuwa ina siti 11 mpaka 13. Hayo yalikuwa ni maneno ya Sallam SK. Amedai kwamba ndege inakuja na ndege hiyo itakuwa na siti ndani 11 mpaka 13, yani hiyo ni private jet ambayo itakuwa ni ya Diamond Platnumz. Lakini watu wakaja kuweka maoni yao haraka sana on the spot. Watu wakaja kaweka comment zao. Kwa mfano huyo hapa anaitwa Usara the Boy amesema kwamba bwana, hamna hela ya kununua private jet, msiwadanganye watu. Diamond akaja akajibu hii comment akasema kwamba amemtagi kabisa huyo jamaa, afu akaijibu akasema kwamba tutaitoa wapi si masadala dada, amesema hivyo. So hii ni issue ambayo mtu mzima bwana, mtu mzima Diamond Platnumz amejibu comment, yani kama vile amemkebea huyu jamaa ambaye amesema kwamba wao hawana pesa ya kununua private jet, lakini Salamu amesha explain hilo swala kwamba mchakato wa yeye kununua ndege au Diamond kununua ndege uko katika swala zima la maintenance, na hivi karibuni tu kuna kampuni mbili wanafanya nazo kazi, wanataka washushe hiyo ndege, kama sio kutoka South Africa basi itatoka Canada. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa kuna watu pia wakaja wakaweka maoni yao kama kawaida mitandaoni bwana, watu wakitoa kitu kama hiki hawawezi wakakiacha kipite tu dry, lazima wakizungumzie. So of course kuna maoni hapa kidogo ya watu wamekuja kuweka. Kwa mfano kama huyu hapa anaitwa Abdul Hamisa amesema kwamba bwana, tunaanza na hapo kwa msela ni dada, kauliza hivyo kwanza, maana Diamond amemjibu mtu ambaye ni mvulana akasema akamuita dada hapa, kwa hiyo watu wakasema kwamba tunaanza hapo. Dele Dal amesema kwamba bwana Sadala, hili jina lina muuzi sana. Lina muuzi sana Diamond, sema tu ndo hivyo, msalaba wake au bebe, au bebe umbebe. Feti 47 amesema kwamba Nasib sometimes anakuaga na majibu ya jumla jumla. Huyu hapa anaitwa Little Secret GL amesema kwamba kwani dada ni yupi hapo? Maana hii comment kidogo imeshangaza watu kwa sababu huyu jamaa ni mvulana, lakini alivyojibiwa na Diamond ameandikwa dada mwishoni. So ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa au wamekuwa confused kwamba lengo lilikuwa ni nini hasa alimeamua aseme hivyo. Huyu hapa Mia Yusho amesema kwamba bwana eti dada, afu akacheka sana. Diamond anawachota sana maboya. Huyu hapa anaitwa Make the Special. Huyu hapa anaitwa Hayes Bibla amesema kwamba bwana na hilo jibu mpaka hapo tayari ishanunuliwa, hata gari alijibugi hivi hivi na ikaletwa. Yeah, of course kipindi kile cha Rolls Royce alishawahi kuzungumziaga hii issue ni kwamba Salamu alishawahi kupostigi Picha akiwa ananunua, akasema kwamba tunanunua Rolls Royce. Kuna mtu akasema kwamba kuna issue na sorry, Diamond akaja akacomment akasema kwamba pesa ya kununua Rolls Royce unaitoa wapi sadala sisi? Na huku pia katika swala la ndege pia amekuja kujibu, it means kwamba vitu vinafanana, basi kuna uwezekano kwamba tayari hiyo ndege ishanunuliwa. Na ndio maana hata Mama Dangote naye pia ameanza kutizi kuhusiana na hizo habari. So 31:14 amesema kwamba huyu anaitwa Jackson amesema kwamba bwana, ukishaleta ndo watajua wewe ni Simba. So hayo ni maneno au maoni ya baadhi ya watu kwa mitandao. Na ile story ya pili ambayo nataka nizungumzie kuhusiana na producer ambaye amemtoa Diamond enzi zile za Nenda Kamwambie, namzungumzia Bob Junior, ni kwamba amekuja kuzungumza kitu hapa. Lakini ukumbuke tu nikupe kama flashback kwamba kuhusiana na Bob Junior bwana ni producer wa kwanza kabisa ambaye alishawahi kufanya kazi na Diamond, ambaye yeye ndo kama vile tunaweza kusema kwamba amemuintroduce Diamond on the mainstream na watu wakaanza kumfahamu baada ya kurekodi ngoma yake Akamwambie, ambapo ngoma ile bwana ilikuwa kali sana na ndo ngoma ambayo imemfanya Diamond akatambulika na akaanza kutoa bangers since then. Na yeye inasemekana kwamba yeye ndo aliyembadilisha Diamond, kwa sababu hapo mwanzoni Diamond alikuwa anachana, and then huyu Bob Junior ndio producer wa kwanza kabisa kumwambia kwamba bwana, itabidi ubadilishe style, uache kuchana kwa sababu hip hop ilikuwa hailipi at that time. Akamwambia aimbe, na of course Diamond ikabidi akomae kwenye kuimba na mpaka leo hii anafanya vizuri. Lakini walikuja kugombana kutokana na jina la Sharobaro na vitu vingine kama hivyo, wakaja wakawa hawaelewani, na mpaka leo inasemekana kwamba amesha sort hiyo issue, lakini hakuna chochote ambacho tumekiona au karibu kati ya hawa watu wawili. So Bob Junior bwana ni kwamba amekuja akasema kwamba walikataa wimbo wa Diamond. Producer Bob Junior ni kwamba amefunguka moja kati ya story ambayo hajawahi kuisahau wakati anaanza uproducer, ambapo amefunguka kuhusiana na wimbo wa msanii Diamond Platnumz kukataliwa kwenye moja kati ya redio za Bongo kwa madai kuwa haikuwa imeandaliwa vizuri, yani haijawa produced vizuri. Bob Junior amesema kwamba wakati naanza kwenye mambo ya production za mziki nilienda kujifunza nje ya nchi kwanza, ndipo nikarudi kufungua Sharobaro Records. Nilivyoanza kumfanyia Diamond wimbo Wakamwambie, nilimpa CD aipeleke katika redio kubwa tu, na wimbo ulirudishwa kwamba mixing ni mbaya, na mimi nachokumbuka nilichokifanya ni sawa. Bob Junior alisema kwamba nikamwambia sawa, nitarudia. Alivyoondoka baada ya siku moja akarudi, nikampa CD ile ile. Hakujua ilivyopelekwa, wakaipokea, wakaishangilia, wakasema hii mixing ndiyo kali. Hivyo kuna changamoto nyingi sana zilikuwepo ili kufikia malengo au ndoto yako, alisema hivyo Bob Junior. So ni kwamba Bob Junior bwana amefunguka kuhusiana na hiyo situation nzima. Ni kwamba katika swala zima la production, na inasemekana kwamba huko zamani walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana, lakini at the end of the day ndo hivyo tena mambo yakawa yamenyoka, kwamba ngoma ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz imepitia changamoto nyingi kama the way Bob Junior amefunguka. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hii ndo story ambayo watu wengi sana walikuwa hawajaijua, na yeye ndo amekuja kuibust the truth. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na mambo haya mawili ambayo tumezungumzia, swala la ndege kushushwa na pia vile vile hii issue ya nyimbo ya kwanza kabisa au hiki kitu ambacho au story ambayo ameshare Bob Junior kuhusiana na Diamond Platnumz. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.